Kuna zawadi mbili ambao nimemwandalia mume wangu mtarajiwa, nazo nitaenda kumkabidhi zote hapa mbele.
On the mic, MC Kato Kisha.
Zawadi ya kwanza ni Biblia Takatifu. Mume wangu mtarajiwa, hii ni zawadi kubwa maishani kuliko zote. Siku chache tunaenda kuanza maisha yetu mapya ambayo ni maisha ya ndoa. Naomba haya maandiko matakatifu ya Mungu yakawe ndiyo jiwe letu la msingi na tofali letu. Tuishi yote yanayompendeza Mungu. Hii Biblia takatifu ndimo amani, furaha ya kweli na upendo wa kweli unapatikana katika maandiko haya matakatifu. Kwa hiyo ningependa kukabidhi hii Biblia.
Travel around the world, I know cost, but if I climb the train, it don't pass you. Travel around the world.
Zawadi ya pili ni zawadi ya saa. Nafahamu kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kwenda na muda. Na kuzawadia hii saa, ninaomba kama ulivyo ukaendelee kuwa hivyo, kumaintain muda wa kazi zako na pia uwe unafahamu muda wa kurudi nyumbani.
On the mic, MC Kato Kisha.
Washajua wazazi, pacha wangu mimi mwili wewe nafsi, furaha
Naomba nikuvue saa uliovaa, nikuvalishe mimi mwenyewe hii niliyokupa kama zawadi.
Shanichagua ruhusu nikutunze, jinsi ya kukupenda nijifunze, hadi uzeeni penzi tulikuze, hiyo naweza guarantee.
Sasa hivi.
Takuita wangu kabla uitwe na Maulana.
Wakina Shirima, shangwe ziko wapi?
You're my rose, but I still give you your flowers. Nakupenda sahi na kasi sahi, ni sasa hivi, sasa hivi.
Wow. Mwah. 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 Oh yeah. Sasa hivi baby.
Sasa hivi, sasa hivi.
Oh yeah. Asante sana.